Osas akapokea. Pasta akamwambia anahisi kuna shambulio la kichawi linakuja, hivyo akaomba wasali sana. Basi akampatia vifungu vya Biblia ambavyo anatakiwa visome na vyenye nguvu sana vinaweza vikawasaidia. Osas ilibidi amwamshe mume wake, akamwambia kwamba tunahitaji kusali. Basi wakaanza kusali, walisali mno ule usiku. Upande wa pili huu usiku kwenye kilinge huku, mama akasema mtoto wake amekataa kabisa kumwambia kama amejifungua. Mkuu wa wachawi ikabidi afungue poto ili wamwangalie Osas na mume wake. Kwa bahati mbaya akaja pasta anasali kinoma. Mkuu akasema na huyu ni nani tena? Hapo hapo wakaonekana wakina Beni na Osas pia wanasali sana. Wachawi wakaanza kushangaa, upepo ukaanza kuvuma sana pale ndani. Huku napo maombi yaliendelea kuwa makali zaidi, radi nyingi zilipiga pale kwenye kilinge, kila mtu chini. Baada ya siku kupita, Osas akapokea simu kutoka kijijini kwa binamu yake jina lake ni Nosa. Akamwambia mama yake amekiri kila kitu hii asubuhi na amefariki. Hivyo Nosa akamwomba Osas aende kule kijijini. Osas akamshtua mume wake ili waondoke kwenda kijijini. Baada ya kijijini, Nosa akaanza kumsimulia Osas jinsi ilivyokuwa, kwamba mama alikuwa akilia sana huku akisema kwamba moto unamuunguza. Akawa anasema yeye alikuwa ni mchawi na alikuwa anakula watoto wake na dada yake. Pia akasema yeye ndo aliyemuua A ya dada yake na Osas. Osas akashangaa. Nosa akasema hata mama yake pia alisema maneno hayo hayo na inaonekana wote walikuwa ni wachawi.